Asubuhi tumepata ujumbe kwamba kuna mwenye hili shamba ambaye amepanda bangi. Tumepata ujumbe kwamba kando na kupanda mimea ya mahindi huku ndani kuna mimea ya bangi, na hata mkiona hapa karibu karibu utaona kwamba wamefanya hata irrigation ili kuhakikisha hii mimea ya bangi imenawiri sana. So tuliweza kukuja hapa na kweli tumethibitisha kwamba kuna mimea ya bangi imepandwa hapa. Sasa ile shughuli ambayo tuko nayo ni kumtafuta mwenye shamba na wale ambao wameajiriwa kufanya hii kazi. Hiyo ndio shughuli ambayo imetuleta hapa pamoja na mapolisi, maofisa wa polisi. Shamba ni kama eneo lake ni kama nusu eka, na kwa sasa hivi tunapozungumza ni kwamba tunajua tunatafuta washukiwa wawili, wale ambao walikuwa wameajiriwa hapa na bila shaka mwenye ploti. So bila shaka tutapata washukiwa watatu. Tungependa kila mtu ambaye ako na shamba ambalo halitumiki waweze kudevelop kwanza. Pili, kama wakati hawaja develop wajue kwamba ni hatia kutumia shamba kufanya biashara ambayo sio halali, kama kupanda bangi ama kuweka miadarati ama kuuzia pombe ambayo sio halali. So hiyo ndio wito wetu. Namba 2, tungependa hata majirani wawe macho kidogo. At least kuna ile nyumba pale, wangekuwa macho kidogo, wangegundua kwamba hapa sio mimea ya mahindi tu peke yake, ila pia kuna mimea ambayo ingeshukiwa kwamba ni mimea ya bangi. So tungependa tuwe na ushirikiano wa karibu sana na community policing na neighborhood.
Ukiingia pale kwa gate utapata huu mtu alikuwa ameweka camouflage, amepanda sukuma na mahindi karibu na gate. Kwa hivyo wewe ukipita unafikiria ni sukuma na mahindi imepandwa hapa, but ukiingia kidogo unapata amewekelea pesa mingi kwa sababu amemwaga bolea, ameweka sprinklers such that bangi imepandwa na ameweka several sprinklers kwa shamba, anamwagilia maji ili bangi imee.